Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika safu ya simulizi zetu, tukiwa katika sehemu ya 16 ya simulizi hii ya Kahaba Mzoefu. Basi nikusihi tu uendelee kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia sehemu inayofuata. Basi bonyeza alama kengele, hapo utakuwa umeweza kuwa wa kwanza kujipatia ujumbe. Tukiendelea pale ambapo tuliishia ni kwamba baada ya huyu mwanaume kumkubalia na kumwambia kwamba tutakuwa wapenzi lakini sitahitaji tufanye kitu chochote mpaka pale tutakapoana. Basi wiki mbili zilikatika, nikawa nawasiliana na Bahati kwa njia ya simu tu. Hata tukitaka kuonana basi tunakutana nyuma ya kanisa, anaishia kwenye busu tu. Mapenzi niliyahamishia kwa dokta, kila nikiwa najisikia hamu zangu naenda nyumbani kwake, tunapokuana kisha narudi home. Kitu kimoja ndio kilikuwa kinanisumbua, nilikuwa nashindwa kuanza kumwambia dokta kwamba mimi pia nahitaji 0716, lakini nilishindwa kumwambia dokta hivyo. Nilikuwa nahitaji kweli kweli hiyo kitu. Yaani shetani alishaniteka. Siku hiyo ilikuwa nina shida kweli na hivyo vitu mpaka nikamkumbuka Fredi wangu. Niliwaza sana nikaona sitaweza kuvumilia. Ilikuwa usiku wa saa 2, nilitafuta nguo zangu za kishenzi, nikavaa kisha nikajifunga kanga nyingine nikajifunika, kwa kuwa baba alikuwa hapo nyumbani, tena alikuwa chumbani kwake. Basi niliwaambia wadogo zangu natoka mara moja, baba akaniulizia wamwambie kwamba nimelala. Nilipofika barabarani nilivua ile kanga nikaiweka kwenye begi, nikapanda bodaboda mpaka sehemu moja ambapo wanawake hujiuza, na mimi nikajipanga. Ndani ya muda mchache nikapata kichwa kilichojitambulisha kwamba kinaitwa Ijau, na tulielewana tukaenda gesti na kuchukua chumba. Tulifanya mpaka mwasho ukaisha, akanipa changu tukaachana, nikarudi home nikiwa mwepesi kabisa. Basi ikawa ndo tabia yangu hiyo, nikiwa najisikia tu naenda kwa dokta, nikiwa najisikia tena vitu vingine basi naenda barabarani kula kichwa kitaa. Bahati nikawa nampotezea. Kwanza alikuwa hana pesa, pia analala chini. Kwa hiyo nilikuwa naona ananizingua tu. Basi nikampiga chini Bahati hivyo hivyo, tukawa tunawasiliana taratibu tu. Mimi sipendagi ujinga kabisa, yani mtu una hela alafu unanitaka wa nini sasa? Siku hiyo nikiwa natoka kanisani, mchungaji aliniita ofisini kwake. Nilienda bila wasiwasi ofisini kwake. Nilipofika nilimsalimia na kukaa katika moja kati ya viti vilivyomo humu ndani. Justina, we ni mwimbaji mzuri sana, alinisifia. Nikamwambia asante baba mchungaji. Akaniuliza, hivi una mchumba? Aliniuliza, nikamwambia sina, ila kuna kijana ananifuatilia. Akaniuliza kama kijana huyo ninampenda au vipi. Nikamwambia hapana baba mchungaji, simpendi, bora angekuwa ameokoka, sasa ni mlevi tu. Akaniambia hebu achana naye, mimi nataka uwe wangu. Baba mchungaji aliongea kwa kujiamini kabisa. Nikamwambia na mkeo je? Akaniambia mke wangu sasa hivi amezeeka, mimi nataka damu teta, yani damu ya moto moto ile, damu changa, damu ya mwendo kasi kama wewe, na inakuwa siri yetu. Aliongea huku akinishikashika mapaja yangu. Ah, jamani, naogopa, sijawahi kutembea na mwanaume wa mtu. Nilijifanya kukataa kwa sababu sikutaka nione mimi ni maharage ya Mbeya, na ndio maana nilijifanya kukataa, kumbe nataka nionje jang'ombe la baba mchungaji. Usiogope mrembo, yaani nakuahidi kila Jumapili nitakuwa nakupa 40% ya sadaka. Aliongea kwa hisia huku jang'ombe lake likionekana kutaka kuenda katika kazi nyingine. Sadaka na sadaka, Jumapili moja zaidi ya milioni 9. Basi tulifanya mambo ya ajabu hapo hapo kanisani, tena tulienda bila hata kinga. Baada ya hapo nilirudi zangu home nikiwa mwepesi kabisa. Jumla nikiwa na wapenzi watatu, yani Dokta, Bahati na baba mchungaji. Kwa hiyo nikawa na wapanga tu. Baada ya mwezi mmoja nilienda hospitali kwa ajili ya clinic. Dokta aliniambia afya yangu imeanza kuporomoka, kwa hiyo alinishauri nianze kutumia dawa kabla sijakonda. Alinipa ushauri kuwa nile matunda, mboga za majani na maji mengi ili dawa zisinizidi nguvu. Na baada ya hapo alinipeleka sehemu ya kuchukua dawa, niliandikisha jina langu na kupewa fomu niijaze. Nilifanya hivyo kisha wakanipa dawa nikarudi zangu nyumbani. Nikawa natumia dozi kisirisiri. Pia baada ya siku 6 tu toka nianze dozi, niliamua kwenda hospitali kuchoma sindano ya kuzuia mimba ili niweze kubanjuka vizuri tu.
Nilivyotoka hospitali niliamua kwenda kwa dokta ili nikafanye naye tena, maana nilikuwa tayari na kuwa kapepo kameshanipanda kichwani. Daladala mpaka maeneo ya dokta. Njiani nilikutana na Bahati, tulisalimiana. Akaniuliza naenda wapi, nikamdanganya kuwa naenda kwa rafiki yangu kumsalimia tu, na yeye akaniambia kama kawaida yake alinibusu na kuniambia nikitoka huko basi nipitie kwake na mazungumzo na mimi. Nilikubali, lakini moyoni nilijua tu sitaenda. Nilifika kwa dokta, nilisukuma geti taratibu nikaingia huku na nyata. Lengo langu nimshtue kwa sababu sikumpa taarifa kama naenda. Niliingia mpaka sebuleni lakini sikumkuta. Nikaanza kutembea taratibu mpaka chumba cha kulala, lakini nako sikumuona. Nilizunguka maeneo yote hamna mtu. He, kula nakofanyia kazi sijaenda, niliwaza kimoyomoyo huku naenda kilipo kile chumba. Nikiwa nakaribia, nilisikia sauti za watu zikitokea kwenye kile chumba anachokitumia kufanyia shughuli zake za kidaktari, hasa za kutolea mimba wasichana. Niliusogelea mlango na taratibu nikanyonga kitasa, lakini ulikuwa umefungwa. Nikajaribu kuchungulia katika tundu la ufunguo, sikuona kitu kwa sababu ufunguo ulikuwepo kwa ndani. Nilitegesha sikio langu nikasikia miguno tu ya mahaba huko ndani, huku mwanamke akijilalamisha kwa dokta. Baada ya kusikia vile, basi nikajua moja kwa moja anampakua mwanafunzi anayetaka kutolewa mimba, na nilijua wanafunzi wangapi anawatoa mimba halafu anawafanyia hivyo. Ina maana ngoma niliyompa na yeye anaambukiza wengine. Basi dunia imekwisha. Na hapo wanafunzi wana wanaume wangapi ukiacha wanafunzi wenzao? Niliguna na kujiuliza, nikaona hakuna raia atakayepona chini ya jua. Nilianza kugonga mlango kwa fujo ili afungue aache kumwambukiza ukimwi mtoto wa watu. Baada ya dakika kama 10 hivi alifungua mlango. Vipi unapiga kelele wakati niko na mgonjwa? Au umetumwa? Aliniambia akijiamini. Sikutaka kumjibu, nilisukuma mlango kwa nguvu ili nimuone huyo mgonjwa. Lo, sikuamini nilipomuona mdogo wangu Jennifer yuko uchi wa mnyama na ndiye aliyekuwa anafanywa pale na daktari. Sikuwa na la kufanya, nilitoka nje nikaenda kwa Bahati. Niligonga geti kwa fujo na punde Bahati alinifungulia. Niliingia moja kwa moja ndani na nilipofika ndani niliona Bahati ameweka mzinga wa Grand chini, niliuvamia na kuanza kuunywa. Bahati alipokuja aliniuliza nimepatwa na nini? Nilimwambia acha maswali. Salomo wako nimekuja, ina maana hujapenda? Ah, nimependa tena sana tu. Yaani tena sana. Yaani leo nitaenjoy sana. Aliongea huku akinimiminia kinywaji. Utaenjoy sana. Pombe iliponipanda kichwani nilimvamia na kuanza kufanya naye mambo ya ajabu ajabu yale ambayo wote tunaelewa eti. Basi baada ya kuwa na pombe na kufanya mambo ya ajabu na Bahati, kuja kustuka, nikajikuta niko juu ya godoro la Bahati. Kumbukumbu zikanijia kuwa jana nililewa sana mpaka nikafanya mapenzi na Bahati tena bila kinga. Machozi yalianza kunitoka, nikajua tayari nimeshammaliza kaka wa watu, wakati yeye ndiyo kwanza anaanza kufurahia maisha yake baada ya kusoma kwa muda mrefu. Machozi ya kuisha hapo, pia nilimkumbuka mdogo wangu vile nilivyomfuma na dokta ambaye pia nilimwambukiza. Nikiwa nazidi kulia na kukumbuka mabaya yangu yote, Bahati aliingia na aliponiona nalia, alianza kunibembeleza huku akiuliza nimepatwa na nini. Sikuwa na jibu la moja kwa moja, ila nikamwambia najisikia vibaya sana. Alinisindikiza kwenda kuoga na niliporudi aliniletea chai nikanywa, akaanza kunisifia eti nimemfurahisha sana. Alianza kunitazama kwa matamanio, nikajua nikimlegezea basi atafanya tena huyu. Nilimwambia nataka kuondoka, akanisindikiza mpaka mtaani kwetu, akanipa 30,000. Nilipokea huku nikiwaza kuwa ananunua ukimwi kwa 30,000. Nilishuka ndani ya gari yake nikaondoka zangu. Nilifika nyumbani nikamkuta Tatu mfanyakazi wetu. Nilimuuliza kuhusu baba, akasema ameenda kazini, na kuhusu mdogo wangu Jennifer akaniambia yuko chumbani amelala tangu jana. Nilimfuata chumbani nikiwa na hasira, nikaanza kumuuliza kwa nini alienda kwa dokta na ilikuwaje akapata mimba. Alinieleza huku analia, akaniambia kuwa alifanya mara moja tu na mwalimu wake, bahati mbaya mimba ikaingia. Yaani alifanya na mwalimu wake, sasa bahati mbaya mimba ikaingia. Ndio huyo mwalimu akampa pesa akaitoe. Na alipoenda kwa dokta ndio akamwambia aende nyumbani kwake, ndio yakatokea niliyoyaona. Nilimuelewa kwa sababu hata mimi alinitokea kama yale.
Nilimuuliza kama amefanya na kinga, akasema amefanya na kinga. Kidogo nikatulia. Nikaanza kumpa darasa na kuwa asimuamini mtu yeyote katika sex, lazima atumie mpira. Nilimwambia vingi sana akanielewa. Siku iliyofuata yule dokta alinipigia simu, nilipokea na aliniomba msamaha, nikaamua kumsamehe tu kwa sababu alikuwa ananipa hela nyingi. Pia akaniomba kesho yake niweze kwenda eti tukafanye tena yetu. Nikamwambia poa, hamna noma, nitakuja. Bahati niliendelea naye kama kawaida nikiwa na wapanga tu na akina dokta, baba mchungaji na Emmanuel. Tena huyu Bahati alikuwa mbishi sana, sijui mbena, kwa sababu nilimwambia tuachane akakataa. Ni mimi tu sikuwa na jinsi, nikawa na wapanga tu mamae. Baada ya miezi 4, siku moja nikiwa nyumbani kwa Bahati aliniomba tukapime virusi vya ukimwi. Hapo ndio balaa lilianza. Nami nikamwambia aende yeye, mimi nilipima siku 2 zilizopita. Basi akasema sio kesi, hata yeye alipima miezi 7 iliyopita na yuko vizuri. Ukweli nilimwonea huruma, maana mimi sijapima wala nini. Kwanza natumia dozi. Kwa vyovyote vile lazima nimemwambukiza. Baada ya hapo akasema tutoke tukaangalie mji wa Tanga. Nilikubali na siku hii tulitumia miguu, tulizunguka sehemu mbalimbali huku Bahati akanitambulisha baadhi ya marafiki zake tuliokutana nao. Tulipochoka tulienda kwenye kagrosari kamoja, tukakaa na kuagiza vinywaji. Tukiwa tunakunywa, Bahati akaanza kuniambia kuwa yeye anataka kunioa, amechoka kuishi mbali na mimi. Nilimkubalia, basi akatoa pete nzuri ya silver akanivalisha. Sikuamini, ila ndio ulikuwa ukweli. Akaniambia atawasiliana na wazazi wake wafanye utaratibu wa kuja kujitambulisha nyumbani kwetu. Baada ya maongezi tulirudi nyumbani kwa Bahati, tukala na kila mmoja akarudi nyumbani kwake. Hivi mpaka saizi nina shilingi ngapi? Yaani nilizohongwa. Nilijiuliza kwa sababu pesa ninazohongwa nilikuwa naziweka kwenye begi, maana nyumbani kila kitu kilikuwepo. Nilipohakikisha mdogo wangu na Tatu hawapo, nilizimwaga kitandani na kuanza kuhesabu 1000, 5000, 90,000, 500,000, 3,000,000, 9,000,000. Basi zilipofika milioni 9 nikajisemea kumbe nina pesa nyingi. Hizi kwa kweli nizipeleke tu benki. Niliongea na kwenda kuoga fasta. Nilipomaliza nilivaa nguo nzuri, nikaweka pesa kwenye mkoba wangu, nikatoka nje. Niliita bodaboda ikanipeleka mpaka benki. Nilimpa ujira wake akaondoka zake. Nami nikaingia ndani, nikafuata taratibu zote kuweka pesa. Nikamaliza nikatoka zangu nje, nikanunua vocha na kuiweka kwenye simu, lengo niangalie salio la akaunti yangu inasoma ngapi. Nilipoangalia nilikuta nina milioni 496 pamoja na zile nilizoiba South Africa, 40% ya sadaka kila Jumapili. Yes, kumbe pesa ninayo bwana. Niliongea kimoyomoyo, ile nataka kuondoka tu hapa benki, nilishangaa naguswa bega na nilipogeuka nilimuona mchungaji. Bwana Yesu asifiwe baba. Nilimsalimia, ajabu akasema fresh tu. Nilikaa kimya tu. Vipi Justina, mbona simu yangu napiga upokei? Aliniuliza, nikamwambia samahani mchungaji, simu nimesahau nyumbani. Nilimdanganya kwa sababu nilikuwa nayo kwenye mkoba na wakati anapiga nilikuwa na bahati, kwa hiyo sikuweza kupokea. Basi haina noma, kwa vile tumeonana kijaribika kitu. Kwani ulikuwa unasemaje baba mchungaji? Mimi nilikuwa nakuhitaji tu, si unajua namna wewe. Siku ya 4 leo sijaonana na wewe. Baba mchungaji, kwa sasa haitowezekana. Si unaona hii pete nimevalishwa na wiki ijayo tu naandikisha ndoa. Hilo wewe usihofu, mimi shida yangu, hamu yangu tu iishe na sio pete. Jamani, naogopa kumsaliti mchumba wangu. Mimi nilikuwa naomba tu tuachane. Kuachana na wewe hiyo sio kweli. Wewe kubali tu, tutakuwa tunafanya siri siri, na pia ile 40% ya sadaka nitakuongezea itakuwa 45%. Na kama unavyoona saizi vijana wamepata mwamko, yani wanatoa sadaka kwa wingi sana. Mchungaji alinipa maneno matamu, nikaamua kukubali kwa sababu ameahidi kunipa 45% ya sadaka, yani hiyo ni kila Jumapili. Tulienda hotelini tukafanya yetu mpaka saa 5 usiku, akanipa 400,000 kama ya soda tu, kisha nikarudi nyumbani. Baada ya wiki moja baba wa Bahati na Mshenga walikuja nyumbani kuleta barua, ikapokelewa na baba. Pia alifurahi sana kuona binti yake nimepata mchumba. Mahali ilipangwa ikalipwa yote, Ikabaki kuandikisha ndoa tu. Ilibidi niachane na daktari ili nisiharibu mambo, japo yeye hakupenda. Siku ya Jumamosi jioni niliongozana na Bahati mpaka kanisani kwenda kuandikisha ndoa. Kwa kuwa nilikuwa naimba kwaya, ilikuwa ni rahisi sana. Wakati tunarudi tulipitia bichi kupunga upepo huku tukipanga mambo yetu. Bahati alionekana mwenye furaha sana. Nikiwa sina hili wala lile, nilishangaa kumuona yule dokta ambaye nimemwacha ananisogelea. Aliponifikia akanikwida blauzi na kuongea kwa ghadhabu. We malaya, umenipa ukimwi, ndio maana umeniacha, alafu upo na mwanaume mwingine. Aliongea akinipiga vibao. Bahati alichukia sana, akamkamata dokta wakaanza kupigana. Ilikuwa patashika nguo kuchanika, waligalagazana mpaka watu wakajaa, wakamulia, lakini tayari walishatoana manundu. Kenge wewe, usije kujaribu tena kumpiga mchumba wangu, nitakuja kukata masikio mbwa wewe. Aliongea Bahati kwa hasira huku akiwa ameshikiliwa na watu. Ha, we fala kweli, unamuita mchumba huyu the real bitch? Amekuroga na huo uzuri eh? Ndani ameoza huyo, ana ukimwi, na kama umeona umepata mke, nakupa pole ndugu yangu, ameshakufa na uko peke yako, fala wewe. Dokta aliongea kwa hasira huku akitaka watu wamwachie na wakamwachia. Justina, bado sijamalizana na wewe. Kama ulidhani umeniua, basi nakuahidi nitakufa na wewe very soon, alisema dokta na kuondoka zake hili eneo. Bahati alinivuta mkono mpaka ndani ya gari. Yule ni nani? Na kwa nini anasema una ukimwi? Bahati aliniuliza, nikamwambia alikuwa ni mpenzi wangu nikamwacha, kwa hiyo na ndio maana ana uchungu anavyoona niko na wewe. Bahati ya kujibu kitu aliwasha gari na kuendesha kwa spidi kali. Baada kama dakika 10 tu alisimamisha gari nje ya jengo kubwa. Alinishusha na kunivuta mkono kama mwizi. Nilikagua hili jengo nikagundua ni hospitali. Mapigo ya moyo yakaanza kunienda kasi. Bahati, tunafanya nini hapa? Nilimuuliza, akanijibu kwamba tunaenda kupima ukimwi na kila kitu nataka nihakikishe maneno ya yule jamaa kama ni ya kweli ama uongo. Alinijibu na kunivuta mkono kuelekea chumba cha daktari. Unajua nini kilitokea hapo? Basi nikusihi tu endelee kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia simulizi hii ya kusisimua na kukata na shoka. Basi tukutane tena wakati ujao. Bye bye. Tena wakati ujao. Bye bye. Tena wakati ujao. Bye bye.